Ambayo watakuwa na madaktari, kutakuwa na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika pale mara watoto wanapofungua shule. Lakini pia tutakabidhi uniform, viatu, socks na vitu vyote ambavyo Januari mosi au tarehe ile ambayo shule inafunguliwa, watoto hao wataenda shuleni wakiwa wapya na vifaa vipya kabisa kwa mwaka wa masomo unaofuata. Na pia jambo jingine ambalo linaendelea hapa leo ni kufanya health check up. Kama mlivyoona kule tayari madaktari wameshafika, wale watoto wote ambao wako katika wanaoshughulikiwa na sisi TAQWA, leo hii wote wanapata ile health check up, wanaangaliwa afya zao. Lakini pia madaktari leo wamekuja pia na programu yao ya harassment, ya sexual harassment, wanaangalia watoto kama wana upeo au wanajua kitu kama hicho. Kwa hiyo baadaye watatupa results, lakini pia watoto watakuwa aware kuhusiana na mambo kama hayo, kwa sababu kama mnavyojua sasa hivi watoto wengi wanapata hizo cases za harassment. Kwa hiyo pia hiyo program hiyo ipo inaendelea na madaktari ndio wame coordinate. Na kitu kingine ambacho tunafanya siku ya leo ni chakula, tutakula na watoto. Kwa hiyo hapa mida ya saa saba saba hapa buffet itakuwa imetawanyika, watoto watakula, watacheza, lakini pia kuna michezo, watoto watacheza michezo ya kawaida. Yaani kwao leo ni watoto ni siku
Kwa handle kwa haya mambo matatu: chakula, elimu na matibabu. Ni watoto 130 tu, kwa hiyo bado kabisa, umeona, na kila kitu ni michango. Kwa hiyo sisi Waislamu kama Waislamu, ningependa kuwatoa hofu, TAQWA tupo kwa ajili ya hilo na tumejitoa, tunafanya kazi kwa uadilifu mkubwa, na sera zetu sisi, mwenye kuingia ajue ameingia kwa ajili ya kutoa na kuhamasisha wengine watoe, umeona. Kwa hiyo kutoa bado tunakuhitajia sana. Kwa hali si mbaya, siku imekuwa imeimarika kiasi fulani, lakini inahitajika zaidi, kwa sababu kama nilivyosema, sisi kwanza watoto tukishajua ile uhakika na kuchunguza kuona wanahitaji, kwanza tunawahi kumdhamini kwa chakula kwanza ya kila mwezi, halafu tunapanga kutokana na hali inavyokwenda, tunatia katika mambo ya elimu na tunatia katika mambo ya matibabu. Kwa hiyo chakula ni kitu cha mbele. Kwa hiyo naomba muweke imani zenu na muamini tunafanya kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na tunaomba Mungu azidi kutuongoza. Jitahidi kila unayeweza, jitahidi uchukue mtoto japo mmoja. Sasa hivi mashallah kuna vikundi, umeona, mnaweza mkawa vikundi mkajipanga. Sisi hapa tunachukua watoto watatu kila mwezi, na mtoto chakula kinatoka kwenu. Kila kikundi ya Kiyama kitakuja kusimama, tunasema hawa waliungana.
Kwa hiyo sponsors wanapopatikana na idadi ya watoto inazidi kuongezeka, lakini mpaka sasa kwa watoto ambao tunahudumia monthly, yani kila mwezi chakula, afya na mambo yote ya shule ni watoto 130 kwa Dar es Salaam. Kuna wengine wako kwenye waiting list, hao hawana wale sponsors permanent, lakini tuki raise fund kama hivi, ile ziada huwa tunawafikia nao almost watoto 100. Na tuna watoto sehemu zingine kama Mkuranga 100, Kisarawe tuna watoto 250, Morogoro tuna watoto 50, Tanga kuna watoto 30, ni yatima na walemavu, alafu Pemba tuna watoto almost 500. Kwa hiyo hao wote huwa tunawafikia kwa mwaka, lakini ambao tunawapa huduma za mara kwa mara ni watoto 131 ambao wana walezi wa kuwalea wale sponsors.
Halo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, jamani. Jambo la tatu, napenda kutoa ripoti. Ni ripoti, summary ya ripoti ambacho tumekifanya. Tulikutana na watoto kutoka leo asubuhi mpaka kwenye mida ya saa 6, na kuna mambo mbalimbali ambayo tumeangalia kutoka kwa watoto wetu. Vitu ambavyo tuliviona leo ni tulikuwa tunaangalia matatizo kwa ujumla, lakini matatizo ya macho kwa watoto, matatizo ya meno, lakini na matatizo mengine ya kuwauliza maswali mbalimbali yanayohusu afya na maisha kwa ujumla. Alhamdulillah, tumefanikiwa kuona watoto 103, wa kiume wakiwa 53 na wa kike wakiwa 50. Kati ya hao wengi sana wamekuwa na afya njema, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wachache wamekuwa na matatizo ya macho kama watoto watano hivi wana matatizo ya refractive error, lakini tumepata watoto wengine wana matatizo ya meno ambayo wengine meno yao yametoboka, lakini pia wengine wana matatizo ya uchafu kwenye fizi na kwenye meno. Na kitu kingine ambacho tumekiona, watoto wengine sio wengi sana, ni wachache wana matatizo ya ngozi.
Kama siku ya TAQWA, alhamdulillah, nimechaguliwa kuwa Wote ambao wako chini ya ulinzi wao hao watu wa TAQWA, na kwa sababu wao wanalea watoto wakiwa majumbani kwao, yaani vituo vyao, hawalei watu kwenye vituo maalum, wanalelewa kwenye majumba. Kwa yatima yuko Kariakoo, yatima yuko Manzese, yatima yuko sehemu gani, kwa kila sehemu mbalimbali watu mayatima walipo ndipo TAQWA wao wanafuatilia na kuangalia mustakabali wao. Kwa hivyo ni jambo jema kwa hao wamama wa TAQWA kusimamia swala hili, lakini pia inawapa fursa wale watoto kukaa katika mkono wa watu wao wa karibu zaidi, na wanaweza pia kuwapa miongozo zaidi. Mimi kama mgeni rasmi nashukuru kwa sababu pia kabla ya kufanya kazi ya ugeni rasmi ambayo itakuwa baadaye, nimekuwa mtoa mada. Kwa hiyo nimetoa mada fupi tu inahusiana na njia zinazofaa katika malezi kwa watoto wetu. Nimeainisha takriban mambo matano. Mojawapo ama la kwanza ni katika malezi kwa mifano ya tabia njema, malezi kwa mifano bora. Sisi kama wazazi tuonyeshe mifano bora kwa watoto wetu, na ndipo naona wataiga mambo hayo. Lakini malezi kwa tabia njema zenye manufaa. Ya kila mzazi kutamani kuona kwamba watoto wanakuwa katika malezi yenye tabia njema yenye manufaa. Lakini pia nikaangalia swala la tatu, malezi katika maonyo yenye kufaa pia, kwamba unaishi na mtoto umweleweshe mambo ambayo yatakuwa ni mwangaza kwake, lakini pia umpe maonyo ambayo yatakuwa na busara katika maisha yake. Na tuliangalia sana maisha ya Nabii Luqman au Mzee Luqman na watoto wake alipokuwa akimsihi mwanawe awe na namna gani ya kufanya au vitu gani vya kufanya katika maisha yake. Lakini jambo la nne nikatazama swala zima ambalo mzazi au mlezi anatakiwa afanye kwa uchunguzi wa mtoto wake. Swala la uchunguzi wa mtoto linapelekea kujua nini huyu mtoto kuanzia anapoamka mpaka anapolala anafanya nini na anakuwa na kina nani, ili likitokea jambo baya iwe rahisi kuling'amua na kuweza kupunguza yale mambo ambayo yanaweza kupelekea mtoto huyu kuwa katika mwenendo mbaya.
Tatu, kwa kweli wametufanyia mambo mengi sana. Tupende kusema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu awalinde na awaweke miaka 100 kwa upendo wao. Yaani juhudi zao tumeziona, ikiwemo uniform kwa kila mwaka, madaftari, vyakula kila mwezi. Kwa kweli tupende kuwashukuru sana viongozi wote wa TAQWA na wengine.